Nimepita, nimeangalia pale kwenye lile jengo. Tuhakikishe kwamba lile jengo, hayo majengo mawili, hilo la madarasa, hivyo vifaa vilivyopo vikamilishwe, na sehemu inayobaki mkurugenzi akamilishe kabla ya tarehe 28 mwezi huu. Lakini kile choo vile vile kikamilike kabla ya hiyo tarehe 28, na kiwe kinapendeza kama kile pale. Nitatuma watu wala hamtawaona. Kwa sababu sisi tunataka kuona matokeo, sio serikali ya maneno. Maneno yalishapita na mazoezi, wala sio serikali ya mazoea, tulishaacha huko. Kwa hiyo mjipange, muhakikishe kwamba hicho kinakamilika mapema. Kwa mwenyekiti wa kijiji, nawaomba muendelee kujipanga kupunguza idadi, kuongeza vyumba vya madarasa. Serikali inatoa, tunajenga madarasa mengi lakini nchi kubwa. Tukiwaletea hela hapa ujue kwamba kuna maeneo mengine yamekosa. Kwa hiyo na ninyi inabidi mjiongeze, kwa sababu watoto wenu hapa wanakaa kwa darasa moja, watoto 94 kwa darasa moja. Sasa swala la ujifunzaji na ufundishaji hauwezi kufanyika katika mazingira haya, na wala hawa mtawalaumu bure. Ili tusiwalaumu hawa, lazima tuongeze madarasa haya, hivi vyumba vinne, vyumba saba vinatakiwa viongezeke. Kwa hiyo angalau kila mwaka mnajenga vyumba viwili. Hiyo ndio itafanya watoto wa Izuba hapa wote wafaulu, kwa sababu mwalimu huyu hawezi kufundisha watoto ambao wamejazana, wala hata wajua. Watakuwa wachache tu au 40 wanaopenya ndio watakaoweza kwenda. Lakini ukiwa na wanafunzi wachache, mwalimu anapata fursa ya kuwafundisha kirahisi zaidi na kuwashirikisha kwa karibu zaidi. Na huo ndio utaratibu wa masuala ya ufundishaji. Kwa hiyo tujitahidi, na mkurugenzi, rasilimali zako sasa zielekezwe kwenye elimu. Kila rasilimali kidogo mnayoipata ielekezwe kwenye elimu. Tunataka watoto wanaoanza darasa la kwanza wamalize darasa la saba. Ukiacha mdondoko mkubwa wa wanafunzi na hasa watoto wa kike, mnaenda kuwaoza ng'ombe tu. Na uongo, msioze watoto hapa, hasa watoto wa kike. Tunataka watoto wa kike hawa ndio waje wakomboe kijiji cha Izuba. Ukimwelimisha mtoto wa kike umeelimisha familia na umeelimisha nchi. Kwa hiyo muhakikishe watoto wenu wa kike wote walioanza darasa la kwanza wanafika darasa la saba, na wanaoanza kidato cha kwanza wanamaliza kidato cha nne. Tukifanya hivi, kwanza mtapata fedha nyingi, kwa sababu sasa hivi tunawalipa kulingana na fedha na matokeo. Kwa hiyo ukidhibiti huu mdondoko tu peke yake, mnapata hela ambazo mnajenga uwezo kwa halmashauri, inaleta fedha hapa. Lakini mdondoko huu ukiendelea kubaki utapata shida.
Kwa jina naitwa Alison Peter Gambi. Kwa kasi ya iliyopo ni kwamba ni namna tu ya usimamizi, hasa kuhamasisha mafundi wetu waliopo kijijini hapa waweze kutoa ushirikiano, lakini pia kwa viongozi ngazi ya wilaya, kata pia na kijiji waweze kuwa na ushirikiano, ili pengine mafundi waweze kufanya kazi, yani kushirikiana pamoja na mwalimu mkuu, kwa sababu mwalimu mkuu peke yake hataweza kuwasimamia mafundi hao, bali viongozi wa kijiji ngazi ya kata pamoja na wilaya wakisimamia kwa pamoja, naamini kazi inaweza kaenda vizuri, kwa sababu mafundi waliopo kulingana na msimu huu wa kilimo wanajaribu kusumbua kidogo. Kwa hiyo mwalimu mkuu kama mwalimu mkuu peke yake hataweza jambo hili, isipokuwa akishirikiana na viongozi wa kijiji pamoja na kata, ninaamini kwamba hii shughuli inaweza ikafanyika vizuri.